Bandi za serious umwene vise vyalonyukilanga ona kanja khunani.
Tuongee Kiswahili sasa wanakusikia Luya
Sasa wewe unafikiri Wanyama mimi nasikia hiyo Kifrench?
Hapana, anasema mimi niko serious, yeye saa zingine ndaoa anafika mahali anaanza kusumbua tu.
Wewe uko serious na hii ndoa?
Yeah.
Haya, sawa sawa, mimi nitangoja basi, mtazungumza baada ya hapa ili ujue vile utamtumia fare. Lakini kabla nimalize, hebu mwambie mke wako maneno matamu mazuri ya mwisho kabla tujamaliza hii patanisho.
Sasa
Hello.
mi nataka nikwambie bado nakupenda, nataka urudi nyumbani.
Mm.
Eh,
Wanyama, hiyo ni maneno ya kuambia bibi yako ati unampenda.
yes.
Unampenda kama nini?
Nampenda tu kama vile huwa nakuwa napenda busaa.
Wanyama,
Yes.
kwani umekunywa busaa? Vile nasikia hata ukiongea umeshakunywa busaa saa hii asubuhi hivi na mapema.
Niliraukia huko bana kosi. Sasa hiyo nikikosa kunywa bana, sitafanya kitu.
Yaani tayari ushakunywa busaa asubuhi ya leo, Wanyama.
Lakini siwezi leo.
Salala wa Sharon, hii ndio maisha umezoea huko.
Yes. Asi nilikuwa namkataza, alikuwa ananiambia ati ameacha. Sasa naona bado ni kama anatumia. Sasa ni kama atakaa peke yake.
Eh?
Ni kama atakaa peke yake juu mimi nilimkataza hiyo vitu aachane nayo, na kama bado anatumia atakaa peke yake.
Kwa hivyo hakuna haja atume fare.
Eh, kama bado anatumia atumie tu.
Wanyama, unaambia aje mke wako?
Yes. Ah. Busaa si ati hata nakunywa mingi, hiyo ni ya kuongeza tu damu.
Anyway, Wanyama, wewe wacha nikuache, utaongea na mke wako alafu mjue vile mtaelewana, sawa?
Yes.
Kama atakubali kurudi ni sawa. Kama atakataa wewe ndio unaharibu ndoa yako, sawa?
Sasa yeye hawezi niambia maneno matamu ya mwisho.
Hapana, hata siwezi kukubali akuambie maneno matamu kwa sababu wewe bado umebugia busaa. Wacha mke wako afikirie, muongee baada ya hii. Siwezi kukubali ati akwambie maneno matamu ya nini, na wewe hutaki kumpatia nafasi.